Hey, we. Kweli familia zina mambo kabisa, familia zina mambo kabisa, jamii zina mambo mengi kabisa kabisa kabisa. Na kuna familia ambazo utapata kuna huyu mtu mmoja kazi yake tu ni kuharibu, kazi yake ni wivu, kazi yake ni hataki kuona mtu akifanya kitu, kazi yake ni hataki kuona mtu akiendelea. Yaani wivu iko. Ukifanya kitu kidogo ni vita, ukifanya hili ni maneno, ukitengeneza hili lingine ni shida. There's no single day mtakaa kwa amani. Familia zina maneno, familia zina maneno, na hakuna familia yenye haina maneno. Mimi wanasema hivyo, hakuna familia yenye haina maneno. Each and every family iko na mambo yake, iko na mashida zake zenye huwa inapitia. But all that I can say for now, DCI Fred, just take heart, everything will be okay. My prayer is that kila kitu ikuwe kushwari tu kabisa, Mungu akurehemu kwa hali yenye uko. I know family conflicts zinakuanga kwa wingi sana and to be sure, naona kwa umbali sana ya kwamba adui yumo humo tu nyumbani kwenyu. Adui mwenye anajaribu kuwagandamiza, adui mwenye anajaribu kuwapiga vita na wivu yote yuko tu humo kwenu, hayuko mbali na humo kwenu, na anafanya haya yote kwa sababu ya ile maendeleo yenye mnajaribu kufanya. DCI Fred, ile hatua yenye Mungu anakupatia katika maisha inakuwa ya kwamba ni vita kwake, anajaribu ili aweze kumweka chini. Kitu ya kwanza guys, nyinyi wote I think mnaona ile kitu yenye inaendelea kwa ground. This guy, anko ya DCI Fred, ni roho mbaya, ni roho mbaya kabisa kabisa. Anakaa tu kama kweli yeye sura yake mwenyewe ni roho mbaya kabisa kabisa. Because I thank God because hata baba Fred nimeona ni mtulivu sana, ametulia, ametulia. And by the way, nyinyi mnafanana na Fred, mnafanana. Sijui kama guys mmeona, mmenote kitu kama hiyo. These people wanafanana tu kabisa kabisa kabisa, eh? And nimeona baba DCI Fred ni mtulivu, hana maneno mengi sana, lakini huyu anko yake ni mtu ambaye anajua ako na something hidden or hidden agenda whereby hataki watu wajue chenye kinaendelea, but already kinamulika na kinaonekana chenye kinaendelea katika machoni pake. Na mama DCI Fred hajapelekwa mbali, mama DCI Fred hajapelekwa mbali, na wenye wanajua hiyo siri yote, one of them ni huyu mwenye amesimama mbele yenu, DCI Fred. Senior Dave, mnamuona huyu anko ya DCI Fred anajua mambo. First of all, asanitiziwe, aangalie simu yake, ako na mambo mengi sana ambayo ameyaficha, so sanitize his phone as fast as possible. Hiyo simu yake isanitiziwe kwa sababu hataki maendeleo. Mnaona DCI Fred, I mean Senior Dave wakati amekuja na hiyo introduction ya mambo na stima, maybe walikuwa wanaona kana kwamba labda atafurahia kwa sababu ya kitu kama hicho, lakini kwa sababu ile wivu yenye ako nayo, ile roho mbaya yenye ako nayo ndani yake, hangefurahia kwa sababu unaona DCI Fred amekuja na hiyo idea ya mambo na stima, kwa hivyo hangefurahia kusikia kwamba kuna maendeleo wanataka iendelee kwa boma, alafu mpaka anafukuza akina DCI Fred kwa boma waende wakajenge kule kwingine. Huyo ni kuonyesha kwamba huyo mtu kuna kitu ambacho anaficha na ni mtu roho mbaya na mambo mengi sana anajua yenye inaendelea kwa ground. Anajua mambo mengi sana ambayo inaendelea kwa ground, na kuna possibility yaani kubwa tu kabisa, this guy is the one who is behind the kidnapping of Mama DCI Fred. But the truth shall prevail. The truth shall come out na tutajua who is who, which is which, what is what. Because nothing done in darkness that does not come out during the daytime. Kila kitu yenye inafanyiwa at night inajulikanaga mchana. Hakuna kitu yenye ifanyiwangi usiku yenye ijulikanangi mchana. So itajulikana and the truth shall prevail. So ile kitu yenye iko hapa, Senior Dave, please make sure you sanitize this guy's phone. Because the moment umejaribu kutaja kupotea kwa Mama DCI Fred, umeona vile jamaa vile amereact pale. Umeona vile jamaa amereact, reaction tu peke yake inakwambia who that guy is, na inakwambia kwamba this guy is the one who is capable of doing that thing. So huyu jamaa aangaliwe kabisa na aangaliwe kindani kabisa. Baba DCI Fred hana maneno, sijaona akini, hata kama anadhulumiwa, kwa hiyo ni dhulma, hiyo ni dhulma. Huyu jamaa anamdhulumu, hata kama ni ndugu yako huwezi mfanyia mambo kama hiyo. Wameangalia, ameangalia akaona DCI Fred na familia ya baba yake wamejenga nyumba pale, na ni nyumba inaonekana kabisa the house, kitu kama hiyo, ni finishing tu vitu kama hizo. Sasa ni wivu imejaa ndani yake, anataka vita kwa hiyo jamii ya kina DCI Fred, but God will fight for you DCI Fred. Eh? No wrong yenye huwa inaenda unpunished. Haiendangi tu hivyo kama haijakuwa punished. Lazima hiyo mabaya yenye anatenda Mungu atakuja kuwalipishia nyinyi wenyewe. So we are praying for you, all shall be well. All shall be well. Just take heart and thank you so much Senior Dave kwa kumtia nguvu DCI Fred at this moment, kwa sababu ni hali ambayo by the way ni ngumu sana kupata mtu kama wewe ambaye unamshikilia mkono wakati kama huu ambao pia ni wa machozi. By the way, it is crying time, si mambo ya kucheka, si mambo ya kucheka. This is a crying time, crying time, eh? Na kulingana ile kazi yenye DCI Fred amekuwa akifanya kazi mzuri kabisa. Mungu hawezi muachilia mambo yake yasambaratike, vitu zake ziharibike kama Mungu anamwangalia. Lazima Mungu atatengeneza njia, kila kitu itakuwa shwari. DCI Fred, your happiness will be back again. This man, your uncle, I know is the one who is behind all this ongoing thing. Hizi issues zenye zinaendelea, yeye anajua, na ile kitu yenye inafanya afanye mambo kama haya ni kwa sababu ya wivu. Kuna uwezekano labda hata kuna watu wameshirikiana pamoja na yeye ili kumchukua, kumficha mama yenu, ili kujaribu kumsambaratisha kama familia, kumpiga vita kama familia. So na mimi najua vizuri sana familia kuna kwanga na maneno sana. Kila familia kuna maneno yake, na hii ni maneno yenye kwa familia. Yes, DCI Fred, Mungu awalinde, Mungu awalinde tu kabisa, awafiche chini ya mbawa zenu, mkuwe tu yani mko safe kwa mbawa zake na mama yenu akuwe ako safe kwa mbawa zake. I know that God is going to work upon that situation na all shall be well. We are praying for you, don't lose hope, usikufe moyo useme oh, kwani Mungu amekuchukia? Hapana, kwani mbona mashida zinakuja kwako? No, God is there for you and is really working hard to make sure that everything will be okay. So msikufe moyo hata kidogo, msikufe moyo hata kidogo. And guys, let's continue praying for these people. Mimi najua kuna sehemu zingine ambazo watu wanakuanga na wivu. Kuna sehemu zingine kwa jamii, majamii nyingi, ukitembea kwa hizi majamii nitakwambia utapatana na maneno. Ukae tu kwa wiki moja utapatana na maneno yenye imefichwa, utapatana na maneno huko bwana. Mnaona tu watu wakiwa huku nje sawasawa, wakitembea vizuri sana, wakifanya mambo yao vizuri, lakini background kule nyuma, ile mambo iko huko, hidden words zenye huwa zinatolewa kule kwa hizo majamii, ukitajua mwenyewe hata unaweza kuwa wazimu. Mambo magumu yenye iko ni watu tu yani wanajaribu kufunikia maneno huku nje.
Kuna ndio sababu nasikianga katika majamii madugu na madada wameuana, mabro wote wamefanya nini? Wameuana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya jamii. Zingine zinakuja kwa sababu ya shamba. Eh? Kama hii ya DCI Fred ya anko yake, hii ni mambo na shamba. Mnaona vizuri sana. Kwanza nafukuza akina DCI Fred kwa ground ati waende wajenge huko chini. Eh? Kama vile wako amejenga hiyo nyumba, mbona hakuwa anawaambia wakati huo? Saa zile amejenga hiyo nyumba, alafu anakuja anadanganya ati hii nyumba imekaa hapo ati kutoka akiwa mdogo. Hmm? Na ni nyumba inaonekana hata haijakaa. So hiyo nyumba imejengwa ndio akaanza kumea pembe, akaanza kuleta mambo yake. Wivu ikamuingia kwa sababu yeye hajaweza kujenga nyumba aina kama hiyo. Hmm? Na Mungu atazidi kubariki watu wake mpaka dakika ya mwisho. Wenye wivu wajinyonge, wenye wivu wajinyonge kaka, wenye wivu wajinyonge, yo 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 yo. Wenye wivu wajinyonge kabisa, wajinyonge wenyewe na mikono yao wenyewe. Mtu hawezi fanya kitu umeshamsikilia wivu. Na by the way, mnajua wivu ni klasi ya mwisho ndio mtu afanyike kuwa mrogi. Kama wewe uko na wivu, jua next wewe ni mrogi. Already umeshaingia kwa klasi ya warogi. Kama wewe uko na wivu, kama uko na wivu kwa sababu ya familia zingine, kama uko na wivu kwa sababu ya biashara ya watu wale wengine, kama uko na wivu kwa sababu ya ndoa zile za watu wale wengine, kama uko na wivu kwa sababu ya chaneli za watu wale wengine, kama uko na wivu kwa sababu ya vile watu wengine wanaendelea, jinyonge. Hakuna mahali penye utakuja kuenda. Wivu ni mbaya, wivu ni mbaya kabisa kabisa. Mungu hapendi wivu, hapendi mtu mwenye wivu hata kidogo. Usimsikilie mwenzako wivu kwa sababu ile progress yenye ako nayo. But I know that this Fred, all shall be well. God is going to fight for you, na mambo yote itakuwa shwari kabisa, kwa sababu maombi yetu iko nyuma yenu na inawasukuma kabisa kabisa. Continue na msikufe moyo, mam atapatikana akiwa safe. Remember, mambo imekuwa, changamoto zimekuwa nyingi, lakini Mungu amekuwa akifungua njia, na vile wewe mwenyewe umekuwa ukifight, pia Mungu atakufightia, hata kuacha. Umekuwa ukifightia watu wale wengine, umekuwa ukiwapigania, even you on this, Mungu anakufightia na atatengeneza njia. Lazima kila kitu itakuwa shwari. Just continue believing, just continue working hard and all shall be well. Senior Dave, endeleeni kushikilia bwana DCI Fred huko kwenye huko, na unafanya kazi mzuri sana, ubarikiwe kabisa na Mungu akuzidishie kabisa kabisa. You are a very great man. You are a very great man. So guys, kama uko hapa na labda wewe ni newcomer, just subscribe to this YouTube channel as we continue, na Mungu atawabariki kabisa, nawapenda na Mungu anawapenda tu kabisa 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 kabisa. Shida ni problem.